Haya ni makabidhiano ya TV, king'amuzi na fedha taslim kwa ajili ya uwekaji umeme kwenye maskani hii ya Sweden ya Donge Choke kutoka kwa mbunge wa jimbo la Donge Sudi Mohamed Juma kwenda kwa wanamaskani hawa. Baada ya makabidhiano hayo, mbunge huyo anawasisitiza wanamaskani hao kutumia televisheni hiyo kwa kuangalia vipindi vitakavyowajenga kiuzalendo.
Kwa mustakabali wa sherehe za Mapinduzi, kwa mustakabali mwema wa sherehe za Chama cha Mapinduzi, niwaombe sana sana sana, hasa vijana. Siku hizi vijana kidogo tunakuwa tuko nyuma nyuma sana, lakini tujue, tujilazimishe kujua historia ya nchi yetu. Sijui wangapi mnajua historia ya Zanzibar toka imepata mapinduzi mwaka 1964 mpaka hii leo. Mangapi yapi yalitokezea huko nyuma na mpaka hii leo. Sasa nafikiria ni vizuri tukajitahidi kusoma historia ya chama chetu, historia ya nchi yetu, tukajua. Kinyume na hivyo tutayumbishwa sana. Leo hii wenzetu wa ICT wanajaribu kupotosha sana historia ya Zanzibar. Watakwambia kwamba historia ya nchi hii ilipata uhuru mwaka 63, utaambiwa nchi ilipata uhuru toka mwaka 50 na ngapi, lakini uhuru wa kweli wa Mzanzibari ulipatikana mwaka 1960 na ngapi? 64. Na uhuru uliopatikana 63 ulikuwa ni uhuru bandia. Ulikuwa ni uhuru bandia. Kwa hiyo ni vyema tukajifundisha ili tusiyumbishwe, kwa sababu hivi sasa hivi akina Jussa na wenzake kina Othman Masoud wanajaribu kufanya inavyowezekana kuhakikisha kwamba historia ya nchi ya Zanzibar vijana hawaitambui na kufahamu au kurithi historia feki ambayo sio sahihi. Na kwa kufanya hivyo baadaye lengo ni kuturejeshea ule utumwa wa kimawazo. Kwa hivyo ili tuwe wastaarabu wa kimawazo, tusomeni historia ya nchi yetu. Sawa?
Ndio.
Tusomeni historia ya nchi yetu. Hata wazee kina Da Fatuma hao, Da Fatuma tuambie vijana, tuhadithie tulivyohadithiwa sisi na kina Biasha, na hawa na sisi tuwahadithie kwamba ilikuwaje mpaka mapinduzi yakaja, ilikuwaje. Mimi nafikiria kuna siku nitaitafuta mheshimiwa diwani tuje tukae hapa tuje tuambie historia ya Chama cha Mapinduzi, historia ya Afro Shirazi Party ilikuwaje. Na ndio maana wazee wakaja wakaimba vipi? Kuna nyimbo naimba zile Afro na kuaga, lakini pia kuna nyimbo anaimba kwamba chama chetu kimetia nanga. Chama, kwa hiyo zote hizo ni historia zimekuja mpaka kwenye sanaa. Kwa hiyo tutakuja siku maalum tutafundishe nini, wapi tunatoka na wapi tunaenda.
Omar Haruna Abu ni diwani wa Donge Mkataleni, amesema TV na king'amuzi hicho kitawasaidia kuona taarifa za utekelezaji wa miradi mbalimbali hapa nchini.
Tunaamini TV hii itatusaidia kwa mengi katika kuona habari mbalimbali na matukio mbalimbali yaliyokuwemo ndani ya nchi yetu, mambo ya maendeleo, hususan Mheshimiwa Rais anapofanya mambo ya maendeleo, anapopiga mwingi, Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi pamoja na rais wetu wa Muungano na viongozi mbalimbali wanapofanya kazi za maendeleo. Kwa kweli sisi tulikuwa tuna tunu sana, kwa sababu sio kila pahala tuna uwezo wa kufika, na hususan wazee wetu vile wanyonge hawafiki mahali mwingi. Kama sasa hivi tuna sherehe za mapinduzi ambazo zinafanyika sehemu mbalimbali, kuzindua vitu mbalimbali. Rais anaenda, kama jana alikuweko hapa Mkwajuni, alikuweko Tumbatu. Wazee wetu hawezi kuona, lakini sasa kwa vile tumepata TV hii, wazee wetu wataona, vijana wenzetu wataona, na hata kesho kutwa vilele. Kwa mfano kombe linalochezwa la Mapinduzi linachezwa Pemba, sio wote wanaweza kwenda, lakini sasa tutaliona live kupitia TV hii. Wito wangu kwa vijana ambao pamoja na wanamaskani wenzangu, tushirikiane katika kuwalea vijana wenzetu pamoja na watoto wetu katika makuzi mema, kwa sababu tunajua TV zina mambo mengi mazuri, zinafundisha vizuri, lakini pia tukirejea TV zitakuwa zina mambo mabaya. Kwa vile sisi tutashirikiana katika kuwafundisha kuangalia vipindi vya vyema na hususan vipindi vya taarifa mbalimbali zinazohusu maendeleo katika jamii. Hili tutasimamia sana, nategemea na wenzangu tutashirikiana.
Akizungumza kwa niaba ya wanamaskani wenzake, Abdurrahim Abdallah Osman anaeleza namna watakavyoitumia TV na king'amuzi hicho.
Mwanzo mheshimiwa tulimuomba TV tukawa tunamuona ni mbaya, lakini kumbe lengo lake lilikuwa ni jema. Sasa hatunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu ametuletea, na changamoto yetu Sisi ni kama sisi ni wazee au ni wazazi, inatakiwa tujikaze kupitia hivi television aliyotuletea, tuchunge vizuri vijana wetu, tusing'aeng'ae tukawachilia kuangalia TV muda wote.
Kutoka katika maskani hii ya Sweden Donge Choke, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.